Sasa wakati unaendelea kuomba, Biblia inasema hivi, usikate tamaa. Huu mlango wa kukata tamaa unatakiwa kuufunga mara unapomaliza, kwa sababu unapokuwa umeomba, umepeleka hoja zako kwa Mungu, wakati zinashughulikiwa, funga huu mlango, kwa sababu watakuja watu kama mke wa Ayubu, watakukatisha tamaa. Watakuja watu ambao walishaomba kwenye eneo hilo hawakufanikiwa, watakukatisha tamaa. Unachotakiwa ni kufunga huo mlango na kumngoja Bwana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Funga huo mlango, mngoje Bwana. Na unapomngoja Bwana usisikilize mashauri mengine. Umeomba nne, unaanza kuuliza eti wafupi wafupi wanafaa, sio wakorofi. Eti warefu unawaonaje? Umeomba mke, unaanza kuuliza eti kati ya mweupe na mweusi yupi? Unapokuwa umemuomba Mungu, funga mlango wa kukata tamaa. Kaa kwenye leli ile ile ulichokiomba, unaamini Mungu atakupa. Unachofanya ni kumngoja Bwana. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Kuna wengine Mungu hawapi kwa sababu hamumngoji Bwana, mnaanza eti mama, enzi zenu nyie waliokuwa wanaolewa sana ni weupe weusi. Sasa unakuta mama alikuwa mweupe, sasa weupe. Watu wa Mungu mnanielewa? Kaa kwenye leli ya kumngoja nani? Wakati huo umefunga milango ya kukatisha tamaa. Watakuja wengine watakwambia umesali muda mrefu wewe, unapoteza muda, njoo huku. Waambie ninamngoja Bwana. Watakuja wengine wakasema tumia mbinu hii kufanikisha hilo jambo. Waambie namngoja Bwana. Na wanaomngoja Bwana, Biblia inasema hivi, wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya. Halo? Alafu watapaa juu sana kama tai na watakimbia pasipo kuchoka. Maana yake ni nini? Anayemngoja Bwana aliyemtangulia leo anaweza akamkuta huyu anayemngoja Bwana kesho yake yuko mbele kule. Kuna mtu ananielewa vizuri? Anasema atakimbia pasipo kuchoka, ataenda juu sana. Nasema mngoje Bwana kwa jina la Yesu. Ngoje Bwana, usiangalie njia zingine. Njia za mkato zitakupa makato mengi. Mwambie mwenzako, njia za mkato zitakupa makato mengi. Bwana atusaidie sana. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza, andika hapo. Biblia inasema hivi, kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na shida yake na alikuwa akimuendea mtu. Yesu anatoa mfano, alikuwa hakwenda mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati alikuwa anaenda na hakukata tamaa. Maana yake alikuwa anajua kabisa huyu nayemuendea ana majibu. Ndio maana tuko hapa, tutaacha kumuomba Mungu, maana tunajua tunayemuomba ana majibu. Kuna mtu anakubaliana na mimi majibu, hata kama leo waliotutangulia tuliosoma nao wamefanikiwa zaidi. Ninataka nikuhakikishie uliyembeba ana majibu. Leo ametangulia, ile kesho yako itakuwa bora kuliko zao waliotutangulia. Ni kweli zaidi wana majumba, ni kweli mlianza nao kazi wamejenga. Ninasema hivi, mgoje Bwana, kuna namna Bwana atakupeleka wewe. Hizo nyumba walizojenga zitakuwa old fashion. Mungu atakupa wewe ile nyumba. Kuna mtu sijui ananielewa hapa ndani. Inawezekana kabisa uliokuwa nao, kuna watu ulisoma nao, saa hizi ni mabosi. Ishu sio kwa bosi, ishu mgoje Bwana, kwa sababu umebeba Bwana, kwa sababu ndiye Bwana wa majeshi. Kuna huyu anaitwa bosi wa mabosi, na sio umembeba wewe. Nikasema hivi, atakapokushangaza, atakapokufanyia, hata wale mabosi watakuita wewe bosi. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Mgoje Bwana, usitishike na wengine. We madamu umeipeleka hoja yako kwa Mungu, usikate tamaa, mgoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati niko chuo kikuu pale Sauti, kuna watu walikuwa wananiambia, shida yako wewe unasali sana. Sikia hiyo kauli, unasali? Shida yako wewe Sam, Yaani muda mwingi unautumia kanisani badala ya discussion. Kwa mtazamo wa kawaida wako vizuri, si ndivyo? Kilichonipeleka kule ni nini? Sio kusali, si ndivyo? Lakini mimi nilikuwa najua huyu ninayemwendea kila siku ana uwezo wa kuifanya siku moja ikabadilisha historia yangu kabisa. Na nakumbuka wakati tuna graduate watu kama 700 hivi. Lakini katika hao 700, 300 hawakugraduate kwa ajili ya Kifaransa. Ila mimi niliyekuwa naenda kanisani, sema kanisani. Rudia tena, sema kanisani. Nikagraduate. Issue ni kwamba mimi nilikuwa nimemwamini ninayemuomba. Haijalishi. Sasa kuna mtu anasema kwa hiyo nisisome niendelee kuwa kanisani. Kila mtu na imani yake na kile alichobeba mbele za Mungu. Tunasoma, tunasali. Wao walichokuwa wananiona mimi nilikuwa kweli kuna muda wa kusoma na kwa kusoma, si ndivyo? Lakini muda wa kusali na kuwa kwenye kufanyaje? Kusali. Kwa hiyo wakawa wanaona muda mwingi na wakaanza kunikatisha tamaa, wewe kuna watu walisaliji wewe hapa, wako wapi? Na mimi nikasema sijui walipo. Tutaona na wewe utaenda wapi? Sasa hizi niko wapi? Si niko kwa Yesu na enjoy sasa.
Amen.
Na sasa hivi wakinikuta sometime wananiambia shikamoo mzee, wakati unalingana kabisa. Mpaka juzi nikawa namwambia mke wangu, hivi nimezeeka eti? Kwa sababu kuna shikamoo mzee. Sio mzee tu, nimembeba mzee wa siku.
Amina.
Kwa wakati mwingine wananisalimia mimi kwa sababu ya yule mzee niliye naye ndani. Ngoje Bwana, usikate tamaa. Funga mlango wa kukata tamaa baada ya maombi. Mwambie Mungu nakuamini. Shetani hata ufanyaje, mimi ninajua Mungu atanijibu tu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kanisa la Yesu mnanielewa? Inawezekana umemwomba Mungu kwa habari ya biashara, na pale kila unapoomba ndio biashara inakuwa mbaya. Endelea kumwamini Mungu, usichepuke kwenda sehemu nyingine. Katikati ya hilo ulilopeleka, Mungu atatokeza majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Funga mlango wa kukata tamaa, wasikukatishe tamaa. Tunaye Mungu mkubwa kuliko hayo wanayoyasema. Geukie mwenzako mwambie tunaye Mungu mkubwa kuliko hayo wanayoyasema. Na ukishayaelewa haya, watu wa Mungu, ukiingia kwenye maombi hautasikia kelele zingine. Mnaelewa vizuri? Life minus Jesus ni zero. Yaani maisha ukimtoa Yesu ni nini? Ni sifuri. Ila maisha ukimjumlisha na Yesu umewini kwenye dunia. Ndio maana Joshua akasema hivi, nyinyi kama mnaamua kutumikia vitu vingine vitu, ila mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu aliye hai. Kwa nini alisema hivyo? Alijua kuwa na Mungu ni kuwa na vyote. Nataka nikupe hili neno. Amua kumwendea Mungu. Hakuna aliyekuwa na Mungu akaaibika. Hakuna aliyekuwa na Mungu akakosa kupata yale anayoyahitaji. Ni muda tu Mungu ameuweka, ni muda Mungu anakuandalia. Ni muda tu. Narudia, ni muda tu.
Amen.
Si binti yangu ameshuhudia kwamba amepata nyumba.
Amen.
Mungu anaweza kukupa nyumba ndani ya mwezi mmoja.
Amen.
Mungu anaweza kukupa chochote ndani ya siku moja. Kama uamini, kamuulize hata yule Majaliwa yule aliyeokoa watu kwenye ndege, nani kule ndege kule. Kwenye ile ajali, dakika moja hawakuuliza vyeti viko wapi. Kuna mtu ananielewa vizuri? Yaani ndani tu ya lile tukio anatakiwa aende jeshi la zimamoto. Ukitaka kujua mchakato ni mrefu, waulize ambao wameapply tu nafasi za kwenda polisi, za kwenda huko. Simpo? Itikia ndani kwa ndani. Mchakato ni mrefu, lakini huku sidhani baada ya ile amri kuna mtu aliulizwa una NIDA, una kitambulisho cha kuzaliwa. Yaani pale walikuwa wanasema hatuna haja ya kuuliza, si umezaliwa. Yaani kuna vitu hivi moja, kuna mtu anaweza kabisha huko kuzaliwa.
Hebu mgeukie mwenzako mwambie, hivi kuna mtu anabisha huku kuzaliwa? Labda cha kufa ndio walitakiwa wanatafuta. Lakini cha kuzaliwa, kama hamuamini nizaliwe, nioneni. Dakika moja akaambiwa nenda aende jeshini. Na nakumbuka kuna siku wakati ndio anaenda kumchukua mpaka anafunguliwa mlango. Inawezekana alikuwa ni la 7B. Inawezekana aliishia la 3A. Lakini kuna namna Mungu anaweza akatuni mafaili, mbingu zikageuka chini juu. Wewe hautakuwa kawaida katika jina la Yesu. Hautakuwa kama ilivyo, historia yako itabadilika. Na ninamuomba Mungu mwezi wa 12 huo kabla hujaisha, kama kuna mtu anakubaliana na mimi aseme amen. Ninamwamini Mungu katika jambo jipya kwenye maisha yako. Ninamwamini Mungu atafanya vitu kabla mwaka huo hujaisha. Hautamaliza bila ushuhuda. Kama kuna mtu anaelewa asimame aseme amen, amen, amen. Hautamaliza bila ushuhuda wewe, na sio tu ushuhuda, unaweza kupete, utamaliza na ushuhuda mkubwa, utamaliza na ushuhuda mkubwa. Maana Mungu anaishi, ni Mungu anatenda. Kama unanielewa, mshangilie huyo Bwana, mshangilie huyo Baba, mshangilie huyo Jehova. Utamaliza kwa ushuhuda kwa jina la Yesu. Inawezekana kabisa hayaendi, kila ukijaribu hayaendi. Ninarudia, kuna Mungu wangu anaitwaga Mungu dakika za mwisho. Mungu anayetokezaga dakika za mwisho, anatokezaga wakati umekata tamaa, anatokezaga wakati watu wamekukatia tamaa, anatokezaga wakati watu wamesema haiwezekani, anatokezaga wakati wewe mwenyewe unaona giza, hapo ndipo anapotokeza. Na ninaomba huyo Mungu akutokezee katika jina la Yesu. Akutokezee huyo Mungu dakika za mwisho. Mwezi mmoja Bwana afanye jambo jipya. Mwezi mmoja Bwana akushangaze kwa jina la Yesu. Mwezi mmoja Bwana akupe kile ulichokitamani miaka 10 iliyopita. Bwana akupe ndani ya mwezi huu katika jina, katika jina, katika jina, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe katika jina la Yesu. Inawezekana kabisa hata wewe mwenyewe umejikatia tamaa. Inawezekana hata wewe mwenyewe umeona maombi yako hayajafika. Ninazo habari njema ya kwamba maombi yako yamefika. Mbingu zimetoka kukusurprise dakika za mwishoni, dakika za mwishoni. Mungu anakwenda kukushangaza. Huna haja ya kukata tamaa, huna haja ya kutokuacha kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu hivyo hivyo ilivyo. Kuna jambo litatokea, kuna jambo litafanyika, kuna jambo litachipuka. Hili jambo likichipuka, kila atakayekutazama atajua ni Mungu amechukua. Huwa nikikumbuka najua Mungu anaweza kufanya chochote.